Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu jinsi ya kuisafisha nyota yako ambaye ilifungwa katika njia za kichawi na katika njia za kishetwani. Ni njia rahisi sana. Ni njia gani ambayo ninakuletea hapa? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Kitu cha kwanza ambacho unachotakiwa kukifanya, utakata kucha zako zote hizi za mkono wa kulia na mkono wa kushoto na mguu wa kulia na mguu wa kushoto, kisha utachukua nywele za kichwani na sehemu zako zote zile paka kwa bibi au Dar es Salaam au kwa babu, sawa eh? Ushachukua zile nywele, utachanganya vile vitu vyako vyote ulivyovitoa katika viungo vya mwili wako. Ukishakuwa umemaliza sasa, utachukua, kuna dawa inaitwa mzima. Hiyo mzima, ukishakuwa umechukua ile mzima, utachukua na chumvi ya mawe. Baada ya hapo utachukua, kuna dawa inaitwa kago wole, alafu kuna dawa inaitwa mnebwa, utachanganya kwa pamoja, alafu kisha utachukua nazi. Ukishakuwa umechukua nazi, nazi na matundu matatu, sawa eh? Utatoboa tundu moja hapa katika tundu. Ukishakuwa umetoboa, utaingiza vile vitu vyako ulivyokuwa umevikatakata katika kiungo chako cha mwili, alafu kisha utachukua mshumaa kama huu hapa, alafu utaziba kwa manuizo maalum. Utachukua nazi ya pili vile vile utaweka, utatoboa tundu utaweka mpaka utakapomaliza nazi saba. Utapofika njia panda sasa, utatafuta njia panda saba. Kila nazi moja utaivunja katika njia panda moja, sawa eh? Alafu kisha ukishakuwa umefika katika ile njia panda, utatiania, utasema wewe nazi ulifungwa na Mwenyezi Mungu, lakini mimi nilifungwa na walimwengu au nilifungwa na mashetani. Sasa naomba nitapokuvunja wewe nazi ukaondoshe vifungo vyote ambavyo mimi nililogwa katika siku ya Jumatatu na jinsia ya kike au ya kiume, kama nililogewa choni, baharini, njia panda, makaburini, katika miti mikubwa na midogo, katika visima, katika mito, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Na kuomba ewe Mwenyezi Mungu unitenganishe na matatizo kama ilivyotengana ardhi na mbingu. Na kuomba ya Rabbi unistiri na uniepushe na matatizo kama ilivyotengana mashariki na magharibi. Na kuomba ewe Mwenyezi Mungu unisaidie kama ulivyomsaidia Nabii Ibrahim katika moto. Na kuomba ya Rabbi unistiri na unihurumie kama ulivyomhurumia Nabii Musa na jeshi la Firaun. Na kuomba ewe Mwenyezi Mungu Mola wa Jibril na Mikail ya Rabbil Alamina unistiri, unisaidie kama ulivyomsaidia Mtume Muhammad katika pango na Abubakari Siddiq. Kisha unaivunja hiyo nazi moja njia panda, sawa eh? Unatiania kwamba unafungua vifungo vyote ulivyofungwa katika siku ya Jumatatu. Utatafuta njia panda nyingine, na maanisha njia yenye muunganiko, njia nne zinakuwaga hivi, sawa. Utaenda nazi nyingine, utatiania kwa hayo hayo maneno, utafungua vifungo, utasema nafungua vifungo katika siku ya Jumanne. Utatafuta njia panda nyingine Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Kwa hiyo unatakiwa una nazi saba. Kila nazi moja itafungua vifungo vya siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Hapo utakuwa umemaliza kufungua vifungo vyote ambavyo uliwahi kufungwa vya kishetwani na vya kichawi. Sawa, utakuwa tayari umemaliza vifungo. Kisha umemaliza, sasa hapa kuna dawa. Kidawa unaiona hapa hii. Hii inaitwa Ichababila. Utachukua dawa ya Ichababila, utachota kidogo, utaweka katika bakuli lako au sahani yako. Alafu kisha utachukua dawa inaitwa Yahud. Yahuda. Hii dawa utaichota kidogo pia, nataka kufanya kama na Ichababila, nadhani unaona, lakini rangi mbili tofauti. Utaichota kidogo kisha utaiweka katika nini? Katika sahani yako. Kisha utachukua hii dawa inaitwa Italigula. Hii Italigula inahusiana sana na mizimu, kwenda kuondosha zile shari za mizimu, au kama mizimu yako ilifungwa, unakosa riziki, unakosa bahati, unaichota kidogo pia unaiweka, unachanganya, unapata dawa ya aina moja. Kisha utachukua hii dawa inaitwa Kasera. Hii ni kasera ya bara yenye kutembea hii. Utachota kidogo pia utachanganya katika bakuli lako. Baada ya hapo utachukua hii dawa inaitwa Itinginya. Itinginya mvunja miamba hii. Utaichota kidogo pia utaweka katika bakuli lako.
Kisha utachukua hii dawa ya mvuto inaitwa Dr. Salma. Hii Dr. Salma pia utachota kidogo hii dawa Dr. Salma, kisha utaweka katika nini? Katika ule mchanganyo. Kwa utapata dawa ya aina moja, utatumia kukoga. Wakati unakoga unatia nia hivyo hivyo, ya Rabbi, mimi nauosha ufalme wangu. Ya Rabbi, naomba nikaonekane kwa matajiri, nivume kwa kheri wala sio kwa shari kabisa. Na ukitaka uwe na mvuto zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, hii dawa nenda kanunue maziwa fresh ya lita 5 yale ya ng'ombe, unakuwa unachanganya na maziwa, unaoga wakati wa jua kuchomoza na wakati wa jua kuzama. Sawa, eh? Unatia nia, ya Rabbi, naomba nikaonekane kwa matajiri wa jinsia ya kike na ya kiume, niwe na mvuto, safisha nyota yangu, ning'ae popote nitakapopita, niheshimike. Basi ndivyo atakavyokuwa. Haitopita siku 7, utakuwa ni mtu mwenye kuheshimika sana, utakuwa ni mtu mwenye utii mkubwa sana. Lakini hizi dawa ukishakuwa umezichanganya vile vile ni dawa ambazo zinasafisha nyota. Kuna mafuta hapa ya Izumia. Hii Izumia, haya mafuta ya Izumia, kwa mfano umeamka asubuhi, una hata shilingi 100, hujui wapi unapata riziki, na wewe una shida, unahitaji kumlilia Mwenyezi Mungu upate hela, sawa? Ukishakuwa umechanganya hii michanganyiko ya hii dawa, chukua ya mafuta ya Izumia, weka kidogo hapa katika kiganja chako cha mkono na hapa wakati wa jua linachomoza. Chukua na zile dawa ulizozichanganya nilizozitaja, kuna Dr. Salma, kuna Itinginya, kuna Kasera, kuna Italibula, kuna Ichababila, kuna Yahuda. Sawa, eh? Unachota kidogo unaweka katika kiganja chako. Wakati jua linatoka unasema, ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ya Rabbi, wewe ndo unagawa riziki na wewe pekee ndo tegemeo la viumbe vyote. Na kuomba ewe Mwenyezi Mungu nisaidie leo mimi nipate shilingi 500,000 au nipate milioni 1, na shida kadha wa kadha. Hakika utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Utashangaa tu simu inaita au mtu anajitokeza ofisini kwako, ujue ametokea wapi, kama malaika vile. Unashangaa unapata kazi, unapata riziki, unakuwa ni mtu mwenye bahati kubwa sana. Haya ni mafuta. Ukiwa na shida yoyote wewe omba hivyo, lazima upate hela. Haiwezi kapita siku hujapata riziki, hujapata hela kama una shida. Lakini usifanye sana kwa sana kuombaomba kila wakati kufanya hivyo. Mungu anakuwa hapendi pia. Lakini ukiona umebanwa na shida, huna pa kutokea, unadaiwa kodi au unahitaji kurekebisha jambo la msingi, unaweza ukafanya hivyo, utakuja kunipatia marejesho ukipata mafuta ya Izumia na ukachanganya na hii hapa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255784120 592 au alama ya jumlisha 255718589352. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, inshallah.